Karibu katika Boscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi mwana Masai natoka Narok nakuja huku Kapsabet natafuta Boscom TV na.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadar rasulullah. Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji popote uliko, hapo ulipo bila shaka ndipo wastahili kuwepo. Bila shaka TV yetu ya Boscom TV, Boscom Media yote tunakurushia hapo mtandaoni. Hivi majuzi mtazamaji, hapa studioni tumekuwa na Bwana Vinny Emporium na Bwana Ali katika mahojiano za hapa na pale kuhusu biashara ilivyoinuka. Labda leo studioni na Vincent mwenyewe Vinny Emporium, na labda hatuwezi zungumzia kuhusu biashara ilivyoinuka labda, bali tunazungumzia kuhusu changamoto alizopitia katika maisha ya biashara yake. Labda Bwana Vincent mwenyewe, labda pengine tueleze jina kidogo, cha yani nini kidogo, yani introduction kwako kidogo.
Asante sana. Kwa majina naitwa Vincent Kisale, director pale Vinny Emporium, duka ambalo linauza bidhaa za electronics kama vile TV, ufa na simu. Ningependa tu kujibu lile swali ambalo umeniuliza kuhusu changamoto ambapo nilipitia wakati nilipokuwa. Kawaida changamoto kuu katika wanabiashara ni ile fedha ya kuanza biashara. Mara nyingi inakuwa gumu kuipata sana. Kila mtu anaeza tamani kuanza biashara, lakini kupata capital inakuwa gumu sana. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Vigumu sana.
Ndio.
Labda tulisikia katika sekta yako ya elimu, sekta yako yani kunradhi mtazamaji, sekta yako ya elimu ulifikia pale JKUAT, ndio ukasomea biashara. Labda changamoto kwanza pale before biashara ikainuka pale shuleni, labda kuuza zile screen protectors, covers za simu, labda nini changamoto gani ulikuwa unazipitia pale? Labda pengine ulikuwa una save pesa, pengine zinapotea, ama labda pengine shetani anakunasa katika zile mitego zake. Unajua starehe pale shuleni, chuo kikuu starehe ni mingi zaidi. Labda changamoto gani ulikuwa unapitia pale chuoni?
Kabisa shuleni pale nilikuwa napitia changamoto moja ama mbili. Vile tumesema sometimes ukianza biashara, una save pesa kidogo, starehe inakuja hapa kidogo, unatumia pesa zote, tena unaanza zero. Ile pia kulikuwa na changamoto kubalance between masomo na biashara. So ikakuwa gumu ndio nikaamua wacha nieke masomo kando kidogo, ni focus na biashara. Ndio.
Labda pale chuoni pesa kwanza, bila shaka pesa zilikuwa zinatoka kwa mzazi. Pengine labda ulikuwa unampigia hello dad ama hello mom, nisukumie pesa fulani ya matumizi hivi na hivi. Labda pengine wazazi walikuwa wanarespond aje katika kutumia fedha za kutumia pale chuoni? Ambapo unaweza pata mzazi pengine ukampigia labda ajui unafanya biashara, labda vitu zako zimekatika, unafaa kuleta stock nyingine, labda ukampigia ukamwambia nitumie pesa. Hivyo siwezi mwambia umeanza biashara, atakwambia nimekutuma usome. Sasa utajificha ficha, unaona, umwambie labda mzazi nitumie pesa fulani, pesa ya nyumba, ama labda pesa kitu fulani hapa, gasi nini. Labda walikuwa wana respond aje?
Mimi nimesomeshwa na mzazi mmoja, mama yangu pale, lakini nilipokuwa shuleni, ni kama mimi pia nilikuwa nasaidia mzazi. Kwa hivyo, nilikuwa najituma ndio at least nikipata kitu, nampea pia akiwa huko nyumbani. Mara nyingi pesa ambazo tulikuwa tunapewa zile za HELB, nilikuwa nalipa fees kidogo, ingine nanunua stock kidogo, nikiuza stock nipate faida kidogo, nilikuwa nakumbuka kutumia mzazi. So ni kitu ambaye alichukulia positive na alipenda, alipenda manufaa yake.
Alipenda manufaa yake. Na labda pale chuoni Bwana Vincent Vinny mwenyewe pale shuleni labda changamoto ilikuwa mingi, si ndivyo? Labda pale ukinunua stock zako ama pale wanafunzi wenzio, labda changamoto ulikuwa unapitia gani pale, yani wewe na wanafunzi pale, changamoto ilikuwa ni gani? Labda vitu zako ulikuwa unaibiwa, labda yani walikuwa wanakukejeli pale, ah, biashara gani hizi, wewe umesoma, degree zako utapata mwaka fulani utagraduate, wewe unafaa ufanye kazi kubwa ofisini, ama labda changamoto pale, unajua vijana wengi usielewe jinsi walivyo. Labda changamoto gani ulikuwa unapitia na wale wanafunzi pale katika biashara yako?
Kabisa changamoto kuu ni ile kuibiwa stock, sometimes umenunua stock. Sasa sina duka pale, ni kuiweka hostel. Ukisahau kidogo kufunga mlango utapata zilichukuliwa.
Ulipata ulishacharazwa kitambo.
Ushacharazwa unaanza zero tena.
Na labda tuachie hayo mbali. Labda ulisema shule kidogo uliwacha kando ili biashara ikainuka. Hapa Kapsabet Town unaona duka lako linanawiri, si vibaya, vitu nauza vizuri katika nini biashara zako. Labda changamoto lingine unapitia, labda umefungua duka yako, labda unaona uko na vitu yani wewe yani mwenzako amefungua duka pale, umeona ana kitu fulani, si ndivyo? Wewe ukafungua maybe ana hizo DStv ama hizo StarTimes ama hizo TV zake ziko bei ya juu, hana ofa yoyote. Wewe pengine pale ukuja ukaiweka, wewe kuiweka kila kitu niko na ofa, yeye pengine labda kainua zingine zaidi mazuri kuliko ya kwako. So changamoto pale ilikuwa ni gani?
Changamoto.
Changamoto ni hiyo ambayo umesema competition, unfavorable competition. Sometimes unafungua duka ukianza kuuza bidhaa, mwingine anatamani pia kukuwa na biashara kama hiyo, anakuja kufungua biashara kama hiyo, na anataka kwamba auze bei ya chini kuliko ile bei ambayo hata mnapata nazo. So unapata hapa Kapsabet kama kwa duka ambazo niko nazo, rent imekuwa expensive sana. So unapata yule ambaye tunafanya naye biashara labda ako kwa ile duka ambaye rent iko chini. So pia niko na wafanyakazi pale nafanya, ashanipiga challenge tayari, labda ako mtu mmoja ama watu wawili, mimi niko na wafanyakazi zaidi ya 10, niko na rent hapo.
Amekupiga challenge kiasi hapo.
So hiyo tu competition ambaye ndio inatupatia challenge kidogo. But nashukuru customer wangu pia hata wakijua kwamba kuna mahali ambapo wanauza bei ya chini, wanajua bidhaa zetu ni zile quality nzuri
Bidhaa yani zinafaa kwenyewe.
na wanakuja kununua.
Labda Bwana Vinny, pale dukani changamoto pia lipo, si ndivyo? Labda kuna changamoto labda ya kulipa umeme pale, kuwalipa wale wafanyakazi, labda stock yani imeisha ama tuseme kidogo nini yani stock yani fashion imeenda chini. Si unajua ulimwengu wa sasa tunaenda na vitu yenye kwa upgrade, yani vitu yenye zinaingia fashion.
Kabisa.
Labda pengine pale changamoto ilikuwa labda mwisho wa mwezi labda pesa haijaingia katika mwezi yako, umepiga shughuli wiki zako kadhaa, pesa hazijaingia popote pale, hujapata customer nini. Na unakumbuka pale inafaa ulipe stima, nyumba inafaa ulipe, pengine stock ulikuwa umelipa nusu inafaa uikamilishe, wafanyakazi bado hujawalipa. Sasa pengine labda changamoto pale yani ulikuwa unaishughulikia kiaje? Kwa sababu haiwezi kuwa rahisi.
Haiwezi kuwa rahisi kweli, lakini mimi niko na method moja huwa natumia. Huwa naanza kulipa wafanyakazi kwanza. Kabla sijalipa bills zingine zote, nilipa wafanyakazi kwanza.
Wafanyakazi kwanza. Kwa sababu wale ndio wapo dukani, hata ukiwa umeenda mbali kule wale ndio wanashughulikia pale.
Wao ndio hapo dukani kabisa. Wakishalipwa ndio watachangamka, hata pesa hizi zingine za kulipa umeme, kulipa kodi zitapatikana kabisa.
Zitapatikana. Na labda pale changamoto kwa wale vijana ni gani? Labda pengine kuchukua vitu pale dukani ama changamoto kama hizo hujapatana nazo? Kwa sababu unajua unaweza kuwa na waajiri labda mwingine wanakufanyia mambo yani au ile unajua yuko dukani mchana mzima, yani wale wako pale unaona hesabu unazofanya yani kidogo. So unaelewa wizi upo kila kwanza hii Kenya yetu ya sasa. Wizi upo, labda changamoto pale kwa wale vijana kwa stock zako, pengine fedha zako, vitu pale dukani, vitu ndogo ndogo kama zile earpods, yani zile earpods, vitu kama zile cables, zile kichwa za charger zile, extension zile za kuweka stima, cable zote, labda changamoto ilikuwa ni gani pale?
Hapo mwanzoni nilikuwa na wafanyakazi ambao walikuwa na mkono mrefu kidogo. Nikitoka hivi kidogo walikuwa wanachukua bidhaa zangu hapa na pale.
Wanakudidimiza ardhini.
Na pia wakati huo sikuwa nimeweka kamera za CCTV. So nikawa napata stock zangu zinashuka na sioni pesa.
Unashangaa vipi bana, juzi haijafika hata Friday, Monday juzi stock zimekuja, pesa sizioni, vitu havipo.
Pesa hazionekani kabisa. So wakati niliweka kamera za CCTV, kuna wale tu wenyewe ambao waliacha kazi wenyewe, ni kama waligundua mambo yao imefika mwisho na wakaamua kwenda. Sasa walijitoa wenyewe kabisa.
Walijitoa wenyewe bila kuwapiga kalamu.
So tangu niweke kamera za CCTV zimenisaidia sana, na at least sasa nimeona stock yangu iko sawa, ina manage vizuri. Pia nikaamua kuweka system ya kunimanagea stock. Ndivyo kabisa.
Na labda changamoto lingine hapa, kuna vijana pengine labda uliwainua kimaisha, pengine labda walikuwa katika hali za chini, uliwainua labda ama labda mlikuwa pamoja, labda ukawainua. Labda changamoto gani pale ulizoafikiana nazo? Pengine labda kijana uliyesema kwa mfano ukawa mlezi wake, kwa sababu unajua mtoto labda kijana ni mkubwa kiasi, hajakuwa mtu mzima, anahitaji kusoma, anahitaji huduma yani afya, anahitaji mavazi, anahitaji chakula.
Ndio.
Yani kama wewe, yani changamoto pale ulizopitia ni gani? Pengine labda kazini pesa hazijaingia. Changamoto zilikuwa ni gani pale?
Kusema kweli, nimekuwa na wafanyakazi wengi tangu nilipoanza, na kuna wale ambao nimelea hadi wakati kama huu sasa wamekuwa watu wazima na wamefungua biashara zao. Hiyo ni kawaida ya maisha. At least hata mimi nikiwa hapa najivunia kwamba huyo ndo nilimwanzishia maisha. Nilianza naye
Kwa sababu unajua tena Mwenyezi Mungu anasema wewe ukifaidika sana ama ukipata mali sana, jaribu kuwainua wengine ili baraka zipatikane katika kazi yako, si ndivyo?
kabisa kabisa.
So waliinuka labda pengine kuwasomesha shule za sekondari labda wengine.
Kuna wale ambao nasomesha hata sasa tukizungumza hivi. Kuna wale ambao wananitegemea mimi, so nawasomesha na karibu wamalize hivi karibuni watamaliza masomo yao. Pia kuna wale ambao walikuwa wafanyakazi wangu na wakaenda hadi wakafungua biashara yao. Hiyo ni kitu nzuri sana.
Yaani walikuwa na akili na maadili, yani venye uliwalea kwa nidhamu na adabu, pale mpaka wakajifungulia biashara yao wenyewe.
Wakajifungulia biashara yao wenyewe na wanaendelea vizuri.
Labda mtazamaji hapo nyumbani, labda Bwana Vinny pale nyumbani ama pale mtazamaji anakutazama, mfanyabiashara labda pengine changamoto zinataka kumdidimiza ardhini, yani anafanya biashara pale anaona Nategemewa huku, pesa haziingii huku, yani pengine kwa wale vijana, ni changamoto ni mingi kwake mpaka akakata kauli akisema, ah, hata hii biashara acha nitupilie mbali, mimi nikae tu peke yangu, yani nikipata ni sawa, nikikosa masalam. Labda unalipi labda la kumwambia, yani ushauri gani?
Ningependa tu kumshauri kwamba asikate tamaa. Asikate tamaa, hakuna kitu inafanyika na siku moja.
Asikate tamaa.
Hata hapa Boscom TV mlianza mkiwa chini sana.
Tulianza tukiwa chini, na sasa tunanawiri.
Na sasa hivi mmeinuka mpaka mmekuwa hivi.
Naam.
So ina take time. Ajipige tu moyo na aendelee hivyo hivyo, amtegemee Mungu kabisa.
Apige support, yani ajikaze kabisa kisawasawa, kiutu uzima.
Ajikaze kabisa, ajitume kabisa. Yeah.
Labda kabla tuje tamatisha, labda pale nyumbani labda changamoto unajua tena nyumbani pia labda kama hukuingia labda kama bado hauko umeingia katika chuo kikuu. Changamoto pale nyumbani ilikuwa ni gani? Kwa sababu unajua changamoto ni mengi labda pale nyumbani, unaona? Unaweza pata wazazi wako wanakulisha, unaona? Pengine wewe ulisomea kupitia mwongozo wa watu wengine, ufadhili ulikusomesha. Pale nyumbani changamoto yani kwa mdogo bado. Si mdogo sana lakini kijana aliyekomaa akili, aliyebaleghe akili. Yani labda changamoto zilikuwa ni gani pale nyumbani?
Changamoto vile umesema, tumepitia maisha gumu kidogo pale nyumbani. Kulelewa na mzazi mmoja ni kitu gumu sana.
Sana zaidi.
Kusoma ikakuwa gumu, kukula ikakuwa gumu. Lakini nashukuru Mungu sana wakati niliona hayo yote imekuwa gumu, niliamua kufocus na masomo kwanza.
Ukatia bidii darasani.
Nikatia bidii darasani na nashukuru wakati nilipita mtihani nikiwa form 4 pale, nikaenda Nairobi, hapo ndio akili yangu ya biashara ilifunguka.
Ikafunguka sasa.
Maana kuna watu wanasema biashara haihitaji masomo. Hiyo ni uongo kabisa. Biashara bila mtu anafanya biashara inahitaji content kabisa.
Inahitaji content. Huwezi simama tu na kufungua biashara bila kupitia darasa kidogo.
Hauwezi, lazima, lazima, lazima. Yule mtu ambaye anafanya biashara ambaye hajasoma hawezi fananishwa na yule mtu anafanya biashara ambaye amesoma.
Kwa ukweli kabisa.
Mambo ni tofauti kabisa.
Kwa sababu idea ni tofauti.
Tofauti kabisa. Yeah. So hiyo changamoto ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi nashukuru at least hatuko pale.
At least kumeinuka kidogo pale nyumbani.
Kumeinuka kidogo kabisa.
Jamii labda pengine jamii inakutazama katika mwangaza mgani, jamii pale nyumbani labda familia.
Familia pale nyumbani nafikiri wanajivunia kuwa na mimi. Mwaka jana at least nilizawadi my mom, nikamjengea nyumba. Sasa anajivunia kuwa na kijana kama mimi.
Oh.
Yeah, sasa.
Naam, asante sana Bwana Vini. Na mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, bali kulikunja jamvi hili letu la utangazaji kutoka Boscom TV. Kumbuka mtazamaji, usisahau na kwamba wewe ndio kiini na chanzo. Fika pale YouTube katika Boscom TV, piga like, subscribe na basi tupa comment, yani tutaifuatilia kwa undani zaidi. Lakini kabla tujikata kamera zetu, labda nipitie katika mitandao za kijamii, pengine meseji hapa hivi nasikia simu ikiliza kiliza kwa umbali. Namuona Bwana Ali Fernando anasema safi sana Alkuntu, maisha na Mwenyezi Mungu ndiyo maisha ya kweli. Asante sana Bwana David Korir, namuona pale Instagram anasema mambo safi studioni, bila shaka Vincent tukuombea Mungu akujalie zaidi. Mtazamaji, alhamdulillah rabbil alamin, sina mengi ila Mwenyezi Mungu akuepushe na jicho la husda. Pengine labda umejifinya, umejititimua kimoyo, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu, kila kitu kwako yatawa rahisi. Asante sana mtazamaji.
Karibu katika Boscom TV, nyumbani ya talanta. Mimi na Masai natoka Narok nakuja huku Kapsabet natafuta Boscom TV. Naambia hiyo watu inasanya yote kama iko na talanta iko nyumbani, karibu.